Ni kitu gani kimetanguliza nafsi yako kesho yako ambao lima baada almaut, baada ya kufa kwako? Ni kitu gani nafsi yako baada ya kujiwekea muhasabatu nafsi imetanguliza nini? Kuna muamala wa ibada. Je, katika ibada una kitu gani ulojiwekea hata ukaondoka leo utaenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi na wewe? Ni kitu gani katika ibada kilokufanya wewe uwe na halawatul ibada, kuwa na utamu wa ibada? Ama wewe ni katika watu wafuasi tu, wafanye ibada, hujitambui, hujielewi wafanya nini? Na ndio utaona katika steji kama hii, steji ambazo tumefeli sisi Waislamu, steji ya kwanza katika muhasabatu nafs ni katika ibada. Na utaona katika ibada tumefeli vipi? Ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonyesha hili kwamba mwerevu mwerevu mno, alqayisu, mwerevu mno ni yupi? Man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, ni yule dana atahisabu, mwenye kuhisabu nafsi yake, wa amila lima ba'da almaut, baada ya kuhisabu nafsi yake, mimi nimefanya nini? Zero, sina kitu, nafaa mimi nirudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, nitubie, nilete istighfar. Baada ya kuleta istighfar, ni kitu gani kinachotakana kufanya? Nirudi nitekeleze ibada ambazo nilizoziacha na zile za mbele ambazo zaendelea, ili niweze kufika katika sehemu ambayo nitapata radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Man dana nafsahu, ni mtu atakaye kuhisabu nafsi yake, mimi kama mimi swala yangu iko vipi?